Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa ambao si Waislamu, amani ya Mungu iwe kwenu. Leo katika darasa letu la mafunzo ya Biblia wasiopewa Wakristo, tutazungumzia kuhusu swaumu ya mwezi wa Ramadhani. Kama inavyofahamika, Waislamu kila mwaka waufunga mwezi wa 9 wa kalenda yao ambao unaitwa Ramadhani. Waislamu ama dini ya Uislamu ina saumu nyingi, lakini saumu hizi si za mkazo. Isipokuwa kuna saumu moja ambayo ni ya mwezi mzima inaitwa Ramadhan. Hii ni mkazo. Na saumu hii ya Ramadhan husaumiwa mwezi wa 9 wa Uislamu ambao ndio jina lake unaitwa Ramadhan. Katika mafunzo yetu tutakuonesheni kwamba Ramadhani hii ni mafunzo pia yanayopatikana katika Biblia, lakini Wakristo hawapewi kwa sababu viongozi wao hawawataki kuwa Waislamu. Ukimweleza Mkristo kwamba saumu ya Ramadhani inapatikana katika Biblia, huyu hatakukubali au atakuchukua hata una maradhi ya kichwa. Lakini katika Biblia wanafundishwa kuhusu saumu ya Ramadhani, isipokuwa ni mafunzo wasiopewa ili wasijikurubishe na Uislamu. Jambo la kwanza, tambueni Waislamu na Wakristo kwamba Waislamu wanaposwaumu mwezi wa Ramadhani ni kwa sababu ni maamrisho kutoka kwa Mola wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamuru na kuwalazimu Waislamu katika Qur'ani sura ya pili inayoitwa Suratul Baqara aya yake ya 183 na 185 kwenye kuswaumu mwezi wa Ramadhani. Hebu tutasoma aya hizi ili ufahamu.
Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinati minal huda wal furqan. Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga swaumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kucha Mungu. Ni mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa humo Qur'ani kuwa ni uongofu kwa watu na hoja zilizo wazi za uongofu na upambanuzi.
Aya hii inaonyesha wazi moja kwa moja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe katoa amri, kawalazimisha Waislamu kusaumu mwezi wa Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Kwa hiyo saumu hii ni lazimisho kutoka kwa Mungu. Na sababu ya kusaumu saumu hii ya mwezi huu ambao ndani yake imeteremka Qur'ani ni ili watu wapate ucha Mungu. Kwa hiyo tukielekea Biblia, tukiwauliza Wakristo, je, Biblia yenu inakubali kwamba saumu inaletea watu ucha Mungu? Au je, Biblia inawalazimisheni kusaumu mwezi wa 9 wa kalenda? Ikiwa ndiyo, basi tuwaulize Wakristo kwa nini hamfanyi hivi? Na ikiwa hapana, basi watakuwa Wakristo ninyi hamjui Biblia. Hivi naanza kumuuliza Nabii Isa, Bwana Yesu mwana wa Mariamu, kuhusu swaumu. Kwa nini watu waswaumu, ama swaumu inawafalia nini wale wenye kuswaumu? Tutaipata kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 17 aya ya 19 mpaka 21 inayosema:
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini pepo wa namna hii hatoki ila kwa kusali na kufunga.
Hapa Bwana Yesu yuko wazi aonesha kwamba daraja ya uaminifu, daraja ya uchamungu huongezeka mpaka mtu afikii kiwango cha kuondoa mlima mahala kuupeleka mahala mwingine kwa kufunga swaumu. Kwa hiyo kufunga kuna kufanya daraja yako ya uaminifu na uchamungu inapanda juu mpaka unakuwa unafikia daraja ile ya kuhamisha milima au kutoa pepo wachafu wale walio wakali.
Na Qur'ani huku imetuambia tulazimishwa kufunga swaumu kama walivyolazimisha waliokuwa kabla yetu ili tupate ucha Mungu. Waliokuwa kabla yetu, neno hili likatajwa katika Qur'ani, huwa wanatajwa ni Mayahudi na Manaswara, Manaswara ambao ni wanafunzi wa Bwana Yesu Mnazareti. Kwa sababu hiyo hawa wanafunzi wa Bwana Yesu wameambiwa, hawa Manaswara wameambiwa kwamba hamtofikia kiwango cha kutoa mlima kutoka huku na kwenda kule, ama kutoa pepo wachafu wale wakali mpaka msali na mfunge. Kwa hiyo swaumu imezungumziwa katika Biblia kwa kinywa cha Bwana Yesu. Ni swaumu gani hasa hiyo ambayo imewataka wanafunzi wa Yesu wafanye ili wapate uchamungu kiasi kile cha kuhamisha milima? Itapatikana kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 36 aya ya 9.
Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu kufunga saumu mbele za Bwana.
Hapa ndipo mfalme Yehoyakimu amaliza. Mfalme Yehoyakimu katangaza mbiu, yaani kalazimisha wakazi wote wa Yerusalemu na wale wageni waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda waswaumu mwezi wa 9, na mwezi wa 9 ndio unaitwa Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani hii imelazimishwa saumu yake na mfalme Yehoyakimu, mfalme wa Wayahudi, na hii ni mafundisho yaliyopatikana katika Biblia. Lakini bahati mbaya mafundisho haya huyapati Mkristo kwa sababu nyinyi humfungi Ramadhani. Kwa hiyo hii ni mafunzo yaliyofichwa na watawala wa dini ya Ukristo isiwafikie Wakristo kwa sababu ni mafunzo yanayotekelezwa na Waislamu. Ndio maana ukamuuliza swali hili pasta, kasisi, shemasi, askofu, padiri, papa na hao manabii wenu wa kisasa, hakuna atakayekujibu kuhusu swaumu ya Ramadhani au swaumu ya mwezi wa 9, wakati haya yanapatikana katika Biblia. Kwa sababu hiyo, fahamu kwamba hii ni mafunzo ya Biblia usiopewa wewe Mkristo kwa nia ya kwamba usiujongelee Uislamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.